Tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Tuimbe pamoja wimbo ya uzalendo tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais. Msalimie tu Mheshimiwa Rais anapopita jamani. Daima. Daima.
And Your Excellency, in 3, 2, 1, and the launch of the report. Ndio hiyo basi, Jukwaa La Usalama Report. Collaboration and interaction with the people on the ground, we now have the report ready. Your Excellency, just as a sample, allow me to also invite a few who are going to receive while you're still there so we can remove the buzzer. And I'll invite CS Public Service to come and receive a report on behalf of the Public Service. CS Labor to also.
Na tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. Ya kufile report on a digital platform, ya kufile report kusema hii incident ilifanyika hapa, hii ilifanyika hapa, tulifanya hivi, tulifanya hivi, ilienda namna hii, so that we can have a national database and we can increase our response time, our response strategy, ili kurahisisha kazi ya kumanage officers wetu, human capital. Lazima tufanye digitization. Tufanye digitization ya records ya police, tufanye digitization ya records ya ngao, kila mtu tujue ako wapi, tufanye digitization ya records ya wale watu wa NPRs, tufanye digitization ya OB, ili tutumie digitization to make sure that we increase our efficiency and we increase accountability. Mambo ya gender-based violence. Mesikia kina mama wanapigwa, nasikia siku hizi wazee pia wanapigwa na wengine huko katikati. So we must work together to make sure that hiyo kazi tunafanya kwa pamoja. Na tumekubaliana vile vile, mimi nitakuwa na mkutano mwezi huu wa Disemba na governors. Tumekubaliana ya kwamba county governments tutakubaliana vile leseni ya mahali ya alcohol. We must agree hiyo leseni vile itatolewa. We must have a different approach. Mumesikia kuna sehemu maduka ni chache kuliko mabaa. Sasa kama kuna town baa ni nyingi kuliko maduka, mahali ya kufanya biashara ni nyingi kuliko mahali ya ulevi, kutaendelea maneno yote kwa hiyo town kweli? So we must agree. Nikikutana na governors vile vile tutakubaliana kila county lazima wajenge rehabilitation center ili wale watu ambao tunawaokoa kutoka huko ulevi na madawa pia tuwafanyie rehabilitation. Tutaketi chini na wao, we are going to agree on how we are going to have at least a rehab facility in every county. Mambo ya elimu ni nyinyi. Make sure chief, assistant chief, ward yako hakuna mtoto hajaenda shule. Make sure watoto wote. Na unajua sheria ya Kenya ya sasa inasema ni hatia kwa mzazi kutompeleka mtoto shule. Make sure. Mambo ya kupasha tohara watoto, wewe kama chief usikubali wasichana wetu wafanyiwe maneno huko ati kwa sababu ya sijui nini nini. Hapana, watoto waende shule.
Nyinyi mnanielewa? Mambo ya pombe mmesikia. Wewe kama chief, make sure kijiji yako isiwe ni kiwanja ya pombe. Fanya mbinu juu chini, eh? Maneno hii ya uhalifu. Nimekubali ya kwamba hawa village elders kwanza wote wapatiwe vitambulisho, wasajiliwe, watambulike kama ni watu wanaotufanyia kazi, alafu tuwapatie stipend, Pesa kidogo ya, kwa sababu ni watu wa kijiji hapo wanahangaika hangaika hapo kijiji, airtime sijui nini, kuripoti hii kuripoti ile. Nimeambia waziri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, kwa sababu sasa ndio tutapanga budget, tutapanga budget ya kuwalipa shilingi 3,000 kila mwezi hawa village. Tumesikia pale askari na viongozi wanasema hatuna magari. Mmesikia kuna ACC moja hapo amepelekwa na motorbike kufika mahali fulani serikali ikaanguka. So, waziri, sasa tununue gari 3,000. Tumekubaliana. Najua tuko na budget ya magari 1,200, lakini tutakutafutia pesa tujaze magari 3,000. Na tutakubaliana vile hiyo magari haitakuwa inakosa mafuta. Tutakubaliana. Tuko na electric vehicles sasa ambazo tuko nazo inaweza kufanya hiyo kazi. So tutanunua ile magari inatumia stima. Ndio tuache kusumbuana na hii na mafuta. So we have electric vehicles. Waziri, those are my instructions. Endeni mtafute electric vehicles tununulie hii watu. Kila mtu jioni anacharge gari yake hapo, kesho anaendelea na kazi. Hakuna haja ya kwenda kuzurura kutafuta mafuta.